Mpenzi msikilizaji wa Simulizi kwa njia ya sauti, leo ikiwa ni siku nyingine tena, leo na habari njema na habari ya furaha kwa wale wote wafuatiliaji wa Simulizi kwa njia ya sauti. Kuna baadhi ya stori ambazo kule katika YouTube yetu zilikuwa hazijafika mwisho, na hiyo ni kutokana na wahusika wenyewe mambo kuwa nje ya uwezo wao. Leo hii naomba nikusimulie stori ya kijana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Michael na ambaye anakuletea simulizi hii kwa njia ya sauti ni mimi Monsuly, wengi wamezoea kuniita Monsuly. Ikiwa ni sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi hii, mwandishi anasema kuwa Michael ni kijana mdogo sana mwenye miaka 27. Michael alikuwa anafanya biashara ya vitu vya majumbani. Nikizungumzia vitu vya majumbani nadhani mnafahamu. Michael alikuwa na rafiki yake wa karibu ambaye alikuwa anaitwa Joel. Joel alibahatika kuwa na mwanamke mzuri anayempenda ambaye alikuwa anaitwa Agnes. Agnes na Joel pamoja na Michael ulikuwa ukiwaona unaweza kusema ndugu au familia moja. Sio upendo ambao walikuwa wanaonyesha tu mbele za watu, bali ndo maisha halisi ambao walikuwa wanapenda kuishi. Siku zote Agnes alikuwa anatamani sana kumuona Michael akiingia katika mahusiano, kwa sababu alikuwa anaamini kuwa Michael ana furaha nyingine zaidi ya mapenzi. Alikuwa anajaribu kumshauri na rafiki yake Joel amwambie Michael kuwa afanye mpango atafute mahusiano, lakini kwa Michael ilikuwa ngumu, na hiyo yote ni kwa sababu tu ya kupoteza uaminifu kwa wanawake. Juliet ni mwanamke ambaye aliachana na kijana Michael. Juliet ni mwanamke ambaye alipendwa sana na Michael. Michael alimhudumia vitu vingi sana mwanadada Juliet. Hata katika kugombana kwao, siku zote Juliet alikuwa analijua kosa lake. Upendo ambao alikuwa anaonyeshwa na kijana Michael alikuwa anauona, sema mambo ya kidunia yalimzidia. Pia Juliet alikuwa ni rafiki wa karibu sana wa Agnes mpenzi wake na Joel. Joel ambaye ni rafiki wa Michael. Tunaona ni jinsi gani shemeji Agnes alivyomfanyia mpango Michael kuwa na Juliet. Mwanzoni Michael alipoachana na Juliet alikuwa anatamani kabisa kumfukuza hata Joel mwenyewe asiwe katika maisha yake, kwa sababu aliamini kuwa atakapomwona Joel ana uwezo wa kumkumbuka mkewe Agnes ambaye aliweza kumfanyia mpango mpaka akajuana na mwanadada Juliet. Ubize wa kazi ndio kitu pekee ambacho alikuwa anakiamini. Alifanya kazi kwa bidii sana, akiondoka asubuhi na kurudi usiku. Alikaa muda mrefu bila kuwa katika mahusiano ya kimapenzi, na hicho kitu kilikuwa kinaumiza sana marafiki zake Michael. Michael hakuwa na marafiki wengi, alikuwa na rafiki yake mkubwa ambaye alikuwa anaitwa Joel na marafiki wengine katika sehemu yake ya kazi. Alikuwa ni kijana smart sana. Ni kijana ambaye akipita mbele ya wadada lazima ageuke kwa kumwangalia anavyonukia na alivyokuwa amependeza. Kila nguo Michael ilikuwa inamkaa vizuri sana. Na kutokana na rangi yake kuwa chotara, mama Mzanzibar, baba Mtanzania, basi ndo kitu pekee ambacho kiliweza kumfanya Michael akawa na muonekano mzuri sana mbele za watu. Michael anapata tatizo ambalo ye mwenyewe hakuwahi kuwaza katika maisha yake kama ana uwezo wa kulipata hilo tatizo. Alikuwa analisikia tu kwa watu, lakini safari hii limemtokea yeye kama yeye. Michael anaumia sana na ajui afanyaje. Alitamani kumshirikisha rafiki yake Joel, lakini alikuwa anajiuliza ataanzia wapi, kwa sababu Joel ni rafiki ambaye wanajuana vizuri sana. Na kitu ambacho alikuwa anasumbuliwa nacho Michael ni cha aibu ambacho hawezi kumwambia kila mtu, zaidi ya mtu wake wa karibu tu ambaye yeye anamfikiria ni Joel. Alipanga siku hiyo kukutana na Joel wakati wa usiku ili mradi ajaribu kumhadisia tatizo ambalo linamsumbua. Lakini Joel siku hiyo alienda pamoja na mpenzi wake ambaye ni Agnes, kwa sababu aliamini kuwa kijana Michael ana mengi ya kumwambia. Lakini mguu wake au safari yake kwenda hadi kwa Michael pamoja na mpenzi wake, kwa Michael haikuwa sawa, kwa sababu aliamini kuwa kitu ambacho anatamani kumshirikisha rafiki yake Joel ni kitu cha siri sana. Aliogopa kumwambia kwa sababu aliamini wakitoka hapa ndani ya gari watacheka sana, na anaweza kumhadisia hicho kitu ambacho anatamani kumwambia. Baada ya kumaliza chakula cha usiku wakiwa mezani wote pamoja, Michael alionekana kabisa kuwa hayupo sawa, na hata alipokuwa anajaribu kuulizwa na Joel, Michael alidai kuwa nipo sawa. Akaambia, mimi nimewaalika tupate chakula cha usiku kwa sababu Ni muda mrefu sana hatujapata chakula cha pamoja. Tangu kipindi kile tukiwa pamoja mimi na mwenza wangu ambaye ni Juliet, Joel ukiwa na mpenzi wako Agnes. Tulikuwa wanne tunaenda sehemu za starehe, tunapiga story, tunafurahi. Leo hii inaniuma sana, tuko watatu, mwenzangu hayupo. Kitu hicho waga kinamuumiza sana mwanadada Agnes ambaye rafiki yake Juliet walikuwa ni watu wa karibu sana. Yaani Juliet pamoja na Agnes walikuwa ni marafiki na walikuwa wanasoma chuo kimoja. Siku zote Juliet hakupenda kabisa tabia aliyoifanya rafiki yake Juliet. Agnes hakupenda hata kidogo. Pia Juliet alikuwa tayari ameshalifahamu kosa ambalo amemfanyia Michael. Alituma barua, alituma watu, alituma wajumbe mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuombewa msamaha, lakini ilikuwa ngumu sana kwa kijana Michael kukubali. Ilikuwa usiku, ni kawaida ya Michael akishamaliza kufanya mambo yake, kabla hajaenda katika laptop yake huwaga anapitia simu yake kuangalia DM zinasemaje, watu ambao wanataka biashara, ambao wanataka bidhaa kutoka katika duka lake, watu ambao wamerequest baadhi ya bidhaa ambazo zinapatikana katika duka lake.
Kwa sababu alikuwa anatumia muda huo kuangalia DM zake.
Duka lake lilikuwa kubwa sana, tena sana, na asilimia kubwa ya watu ambao walikuwa wanapita katika duka lake kwa nje walikuwa wanaliangalia lile duka na wanatamani sana kuwa na duka kama lile. Siku hiyo akiwa katika kochi huku amewasha TV yake isiyotoa sauti, alitoa simu yake akaendelea kuchezea vizuri. Lakini Michael ilikuwa ni jambo la kushangaza sana kwake yeye, kwa sababu alijikuta baadhi ya picha za vijana wenye vifua, wenye six pack, akiwa anatamani kuziangalia kila muda. Hakujua hilo tatizo ni nini, lakini alijikuta anatamani kuangalia picha za vijana ambao wamevaa miili yao ikiwa wazi. Alikuwa anatamani kumuona kijana ambaye mwili wake utakuwa wa mazoezi, na alikuwa akikutana na picha kama hiyo katika mtandao wa kijamii, alijikuta anaenjoy sana kumfuatilia. Siku zilizidi kwenda, hali ya Michael ikaanza kubadilika. Sehemu yake ya siri, yani katika uume wake, Michael alijishangaa kutoona mabadiliko ya kusimama, bali uume wake kila siku unazidi kusinyaa. Haikuwa kawaida kwa mwanaume yoyote yule kuamka asubuhi bila uume wake kusimama, lakini ilikopo hiyo kwake yeye imekuwa ni mara kwa mara na ni tabia endelevu. Akana jaribu kuingia hata katika mitandao ya kijamii akiplay video chafu za pono kwa ajili tu ya kurudi katika hali yake, lakini bado nguvu zake hazikuweza kufanya kazi vizuri mpaka kunyanyua uume wake. Lakini kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinamuuzi na kinamstaajabisha hata yeye ni pale anapojaribu kuangalia video za wadada wakifanya mapenzi au pornograph katika mitandao ya kijamii, hakuweza kupata hisia zozote zile za kufanya mapenzi na mwanamke. Na katika moyo wa Michael unaambiwa alikuwa na hasira sana juu ya wanawake. Alipoteza matumaini kabisa kwa wanawake. Lakini alishangaa baada tu katika pitapita zake katika mitandao ya kijamii akaona video ambazo ni wanaume wanafanya mapenzi ya jinsia moja. Alijikuta amevutiwa sana na huo mchezo kwa sababu akili yake yote ilihamia pale. Aliganda muda mrefu akiangalia video zile. Hakujua ni kwa nini anatamani. Siku zote yeye alikuwa ni mtu mwepesi sana kupanic. Alikuwa hana marafiki na wanaume ambao wanatamani kuwa katika mapenzi na mwanaume mwenzao. Lakini hicho kitu mara hii kimemgeukia yeye mwenyewe ambaye alikuwa anapinga hiyo tabia katika maisha yake au watu wake wote ambao wanamzunguka. Kama mtu akimshirikisha hicho kitu, basi Michael alikuwa mkali sana. Alishangaa kujikuta anatamani kujipapasa huku akiangalia zile video za wanaume kwa wanaume wakifanya tendo ambalo yeye alikuwa analiona ni sawa tu katika ubongo wake. Kuita kwa simu yake ndio njia pekee ya yeye kutoka katika mtandao ule.